Naam, karibu sana katika Kidani. Nikushukuru sana kwa kufuatilia UTV na mimi ni Sauda Hussein. Mara nyingi katika maisha kila mtu anakuwa na namna, kuna vitu anapenda, eh? Wewe binafsi unapenda nini na hicho unachokipenda unakifanyia nini kuhakikisha kwamba kinazaa matunda na kukusaidia katika maisha yako? Leo nimekuja kumtembelea mkurugenzi mwenza mtendaji wa Rahat Beauty akijulikana kwa jina la Rahma Nur Hussein, ambaye tutazungumza naye mengi sana. Yeye ni mwajiri na ni mwajiriwa. Tukaenda kujua ameajiriwa wapi na yeye anamwajiri nani, hasa katika nyakati hizi za kukuza uchumi wa mwanamke. Nikusihi tafadhali usiondoke, na kabla hatujaendelea hapo, kwa sasa tuangalie kwa kifupi sana kuhusiana na wasifu wake.
Rahma Nuru Hussein Katanga ni msanifu majengo kitaaluma, mjasiriamali, mkurugenzi na mmoja wa waanzilishi wa Rahat Beauty, kiwanda kidogo cha uzalishaji wa bidhaa za urembo za plant-based na halal. Ni mhitimu wa shahada ya usanifu majengo kutoka chuo cha Taylor nchini Malaysia mwaka 2019 na kwa sasa anaendelea na masomo ya shahada ya uzamili katika fani hiyo. Kupitia uongozi wake, Rahma Nuru ameweka mkazo katika kuleta mbadala katika sekta ya urembo kwa kuzalisha bidhaa zinazozingatia afya ya nywele na matumizi ya malighafi za asili kupitia uchakataji wa mitishamba. Dira yake inalenga kuoanisha ubunifu wa kitaaluma na uzalishaji unaozingatia afya, ubora na uhalali wa bidhaa kwa watumiaji. Rahma Nuru anaamini kuwa viwanda vidogo na uzalishaji wa ndani vina nafasi muhimu katika kukuza uchumi wa mtu binafsi na wa taifa kwa ujumla. Imani hiyo imemfanya kuwa miongoni mwa wadau wanaohamasisha uchumi endelevu unaojengwa juu ya uzalishaji wa ndani na kuongeza thamani ya rasilimali zilizopo. Mbali na shughuli za uzalishaji, Rahma Nuru anajihusisha na jamii kwa kutoa ajira kwa vijana na wanawake na kwa kuendeleza uzalishaji wa ndani unaochangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Naam, na kwa sasa tuko naye. Habari yako?
Salama.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mkurugenzi mdogo mdogo
Subhanallah.
ama ni mkubwa? Mimi ndo naona mdogo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mdogo na mkubwa.
Na mkubwa. Safi sana. Msanifu majengo, unauza vitu vya urembo, yani vitu viwili tofauti. Safari ilikuwaje?
Tukiwa wadogo sana tulikuwa tunapenda mambo ya urembo, lakini mama yetu ndo alikuwa yupo zaidi katika kutu take care. So kwa mfano I'll start na nywele. Tulikuwa tunapenda sana nywele, lakini sio kama tulikuwa tunaweza kuzitunza wenyewe. So mama ndo alikuwa anatusuka, sijui anatuchana nywele au anatubana. So tulivyoingia kwenye our teenagehood au niseme katika usichana wetu sasa, ikabidi ile jukumu la kujitake care likahamia kwetu sisi. Kiukweli naweza nikasema kulikuwa kuna wakati una struggle hasa hasa kwenye nywele. So matunzo ya nywele yalikuwa yanatupa shida. Unaona nywele mara zinakatika, mara nywele hazikui, au unakuwa tu unaamini bana, mimi nywele zangu haziwezi kukua zaidi ya sehemu fulani. Yes. So that ilienda I think katika usichana wetu wote all the way, yani mpaka tunaingia kwenye miaka 18 na nini. So tulivyoenda vyuoni tukaanza sasa ile rediscovering ya beauty. Na naamini wanafunzi wa chuo wengi wanaweza wakarelate. That's the time ambao unaweza ukapata pia muda kidogo kufuatilia mambo ya urembo na nini. So sisi focus yetu ilikuwa sana kwenye nywele. So mimi nilikutana na rafiki yangu ana origin ya Kihindi, akawa ananiambia, alikuwa ananiona ninavyohangaika na nywele Ehe, alhamdulillah.
za kipilipili za sisi weusi.
Kwa hapo kwa ananiona ninavyohangaika na nywele, mara leo nimepaka hiki, kesho hiki. Akaniambia, unajua sisi tunatumiaga mitishamba kukuza nywele zetu. Nikamwambia kweli, sio kwamba ni asili yenu tu. Akaniambia ni kweli tuna asili ya nywele, lakini yani inatusaidia sana tukitumia hiyo mitishamba. Sasa akanipeleka kwenye hicho chuo nilichokuwa nasoma, karibu kwa kuna sehemu kama kuna soko la Wahindi, yani sehemu kama in context wataita Uhindini, na wanauza vitu vya Kihindi na nini. Akanipeleka akanionyesha hii mitishamba ndo hii hapa, ziko in powder form. Nikisema mitishamba sio kama ni mizizi, just zimeshasagwa. Akaniambia chukua hii, changanya na hii, weka kwenye mafuta. Yeye aliniambia mafuta ya nazi, ukipaka itakusaidia. Okay, lakini by that time pia wakati sisi tunafanya hivyo kwa kuna kama a boom kwenye YouTube ya mambo ya natural hair.
So ulikuwa ukiingia unaona video nyingi zinazohusu natural hair ujifunze. So nikawa nimeambiwa kwamba nywele zetu zinakubali sana ukitumia castor oil. Kwa hiyo baada ya kutumia mafuta nazi, mimi nikachukua castor oil nikachanganya ile mitishamba na nini. Na mind you, kabla ya hapo nilikuwa natumia castor oil ndio, lakini sikuwa nimechanganya. So alivyoniambia nikachanganya, nilivyoanza kutumia, subhanallah, I think ndani ya miezi 2, yani nywele zangu zilistawi, yani more than vile nilivyokuwa na expect.
Nategemea.
Ehe. So nikaanza kuamini, nikaanza kufuatilia hizo herbs alizokuwa ameniambia zinaitwa Ayurveda herbs au I think it's ni yani ni healing system au ni healing practice katika Indian roots, okay? So akanielezea, nikaanza kusoma kuhusu hii mitishamba and then I found some of the mitishamba ambayo ipo katika hii system. Pia hapa huku Tanzania tunayo, kwa mfano mronge au moringa. So nikaanza kusema okay, labda they work. Sasa huku mi nafanya hivi na dada yangu kule naye she came across the same scenario, akawa na yeye ameanza kujaribu kuelewa her hair. So ikawa inafika tukifika likizo sasa ndo ambapo tunakutana nyumbani, tunakuwa tuna excitement ya yani kutake care nywele bwana, sasa mwezi huu tushindane bwana, tufikie hapa, nywele lazima zishuke labda hivi, tunapimiana nywele.
Ya nywele.
So ikaanza hivyo, yani tulikuwa tuna ule hamasa kubwa sana, yeah. So ikaenda hivyo mpaka tulivyomaliza chuo. Kwa hiyo tukasema bwana, twende tukajaribu kusoma zaidi kuhusu yani what about hair au what about production, yani kutengeneza bidhaa za nywele inakuhitaji kitu gani? Kwa hiyo tulivyomaliza tukasema okay, basi kuna vitu vingine tulikuwa hatuvijui. Kwa hiyo tukaanza sasa kuchanganya. By that time tulikuwa tunafanya nyumbani kwetu tu, jikoni kwa mama, hatukuwa na facility. Yeah. Kwa hiyo tukafanya pale, tukawa tumeanza kutengeneza bidhaa, tukasema tu launch, tukatengeneza bidhaa zetu, tulikuwa tuna savings kidogo na ndo hiyo hela ambayo tuliitumia. Tuka launch biashara yetu. So tulivyoingia kwenye the market tukaja kugundua kumbe watu wana nywele aina tofauti tofauti. Nakumbuka pia kwa dada yangu, fine, ile mchanganyiko wa castor ulikuwa unafanya kazi lakini haikuwa enough. Kumbe na yeye nywele zake zilikuwa zipo huku. Kwa hiyo tulivyoanza kutest this kwenye nywele zake tukaona it's working. Tukasema basi kumbe hii tulikuwa tunakosea. So hapo ndo ambapo tukatengeneza line mbili za bidhaa and from there on tukaanza production vizuri. By then we were doing internships, tulikuwa tayari kwenye maofisini ambapo mimi ni msanifu majengo au ni yani na deal na architecture, alafu na yeye ni mwanasheria. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye ofisi yake. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mafuta mpaka saa 9 alfajiri.
Alfajiri.
Ehe, alafu sasa asubuhi tunatakiwa tuende kazini.
Kwa hiyo mnakesha, ina maana asubuhi kazini, jioni inawalazimu kukesha.
Yes. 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 Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta oda zinatuzidia kiasi cha kwamba inafika, yani haikosekani once a week au once in 10 days, yani hiyo scenario inajitokeza. Kwa sasa hapo tukasema ili tuweze kuendelea, yani mshika mawili umponyoka, si hatukutaka lituponyoke. Kwa hiyo tukasema bwana, hapa lazima tumu onboard mtu mwingine na tumuingize mtu mwingine, tumfundishe tulichojifunza na tummonitor, alafu yeye aweze kusimamia na aweze kuproduce.
Aweze kusimamia.
Sisi tulitaka kwa ajili ya production tu. Kwa hiyo naweza nikasema hapo sasa ndo safari yetu ya kuajiri watu ilipoanzia. Huwezi ukafanya kila kitu mwenyewe.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo delegation na kuwapa mtu kazi au kumpa mtu afanye kitu fulani is good. That's how mtaweza kukua. Ukisema wewe unakaa ukafanya kila kitu, hamwezi kukua.
Biashara kwa ujumla ikoje?
Kufanya biashara au kufanya biashara whilst you're not there ni kitu kigumu, inahitaji dedication sana, lakini huwezi kufanya bila kutengeneza system of, yani namna ya kufanya kazi au namna ya mawasiliano, ufuatiliaji na pia mimi tuna depend sana kwenye reports kwa ajili ya kufuatilia vitu vio vinaenda katika mstari.
Na namna ya mawasiliano, ufuatiliaji.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali watu wazuri.
Kwa sababu unaweza ukasema unafanya hivyo, lakini kama hauna watu wazuri, it is nothing. Yeah, kama hauna wafanyakazi wazuri, hauna wafanyakazi ambao wapo dedicated, au hamna wafanyakazi ambao wanafuata kile ambacho kipo, ni almost nothing. Unaweza ukaweka hivyo vitu vyote lakini visiwezekani. Yeah, so naweza nikasema ni muunganiko wa vitu vingi sana. But all in all, Mwenyezi Mungu ndo mwenye ku provide, alhamdulillah.
Unasafirisha vitu kutoka India kuja hapa kwa maana ya kuchanganya kwenye bidhaa zako, ama zote zinapatikana Tanzania? Na kama unasafirisha, ugumu ukoje na urahisi ukoje?
Before, au naweza nikasema zile batch zetu za kwanza wakati tunaanza biashara, tulikuwa tunanunua hapa hapa, kuna maduka ambayo wanauza miti shamba utakuta, lakini price ilikuwa ni kubwa mno, yani ni kubwa sana. Alafu ukiwa unafanya biashara ya uzalishaji, wewe sio retailer. Ukiwa unafanya uzalishaji inamaanisha wewe ni producer. Maana yake lazima cut down cost ya uzalishaji. So the more minimal cost yako ya uzalishaji, the more profit unaweza ukapata. Kwa sababu ukisema wewe uweke profit kubwa alafu cost of production yako bado ni kubwa, inamaanisha mtu wa pili au mtu wa tatu atashindwa kui-resell bidhaa yako. Cost of production ikiwa kubwa ni ngumu sana kuweza kuuza ile bidhaa. So kupunguza ile cost of production, I think by the second year ya biashara yetu tuka take the decision ya kuimport zile malighafi. Yeah. So tulifanya hiyo decision ya kuimport malighafi, na unfortunately au fortunately importation ya malighafi unahitaji uwe una vibali. Yes. It is not everyone can do it. Yeah. So tulipata shida sana kujua hata kwamba hicho kibali ni kibali gani na wala kujua hicho kibali unakipata wapi. Yes, au kwa nani. Yeah. So hiyo ilitu prompt sisi kutafuta hiyo information, na naweza nikasema ukiachana na changamoto nyingi sana za biashara, especially kwa sisi hapa Tanzania, one of the changamoto ya biashara ambayo naonaga watu hawaisemi ni information. Kwa hiyo katika kupata vibali tukajua kwamba inabidi tupate vibali wizarani. Kwa hiyo tukaenda tukatafuta watu wizarani, tukaambiwa kuna website ya kuapply kwa hivyo vibali. Kwa hiyo yani mambo yakawa marefu na mengi, na tukaambiwa kupata kibali kuna certain things inabidi muwe navyo kama certification tofauti tofauti.
Mambo yakawa tena marefu na mengi.
Na to be honest, unajua ukiwa una solve shida moja, kumbe inakupeleka kwenye step nyingine. Hiyo ari ya sisi kupata hizo malighafi kwa bulk quantity ndio kilichotufanya sisi twende tutafute sehemu ya kiwanda, tu register SIDO, kwa sababu ukiwa na ile certification ya SIDO unapata pia waiver ya kuweza kuimport raw material, kwa sababu unajulikana kwamba una kiwanda kidogo. So naweza nikasema effort ya kitu kimoja imefungua milango mingi mingi mingi. Yeah. Kwa hiyo but at the end of the day tukapata hivyo vitu vyote, alhamdulillah. And then tukaanza kuimport zile raw materials si in bulk. Kwa hiyo tunaingizaga let's say unga mmoja hata kilo 40. Yeah, kwa hiyo and that inakaa, yani it means inakaa muda mrefu, na pia price inakuwa almost, hey, sijui niseme mara tano less ya the price that we would buy hapa hapa Tanzania.
Na mtazamaji wa Kidani, kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, alafu tutarejea hapa. Nikusihi tafadhali usiondoke. Na mtazamaji wa Kidani, tunarejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Bado niko hapa na mkurugenzi mwenza wa Rahat Beauty ambaye anajulikana kwa jina la Rahman Nur Hussein.
Rahman Hussein.
Uendeshaji wa biashara na kiwanda ukoje kwa ujumla?
Biashara ya viwanda, kuna viwanda vikubwa na viwanda vidogo. So essentially kama sisi hapa tupo katika biashara ya viwanda vidogo, okay? So process ya kuanzisha kiwanda kidogo, cha kwanza kabisa ni uelimike. Unataka kwanza, au ni idea first kabla ya kuelimika. Idea, unataka ufanye kiwanda cha nini? So for instance cosmetics ambao ndo field yetu sisi. So first step ni kujua kwamba unataka uproduce bidhaa gani, Cha pili ni kuelimika. Nenda sehemu kama SIDO au kuna vocational training centers kama Arizona ambazo ziko accredited na VETA. Au pia unaweza kwenda VETA, wana pia section yao ya kutrain watu kupata elimu. So katika zile huwa wanatangaza course. Kwa mfano ukienda SIDO anatangaza course I think kila mwezi, kama sio kila miezi miwili. Unaenda pale una attend ile program, I think huwa ina siku 14 kama sio siku 7. Not sure, confirm please. So ukishaenda pale unaelimika. Na push sana watu waende kule, na kwa sababu ukienda SIDO, cha kwanza unapata certification, unakuwa certified na inatambulika na serikali na sehemu zingine tofauti tofauti. Okay? Cha pili utatengeneza network ya wajasiriamali. Ukienda kule utakutana na wajasiriamali wengine ambao wana vision au wana matakwa kama ya kwako ya. Kwa hiyo ukienda pale utapata elimu, lakini utapata pia na watu. Ukishatoka hapo sasa uta test your product au unaweza ukatengeneza kidogo. I encourage to start small. Tengeneza bidhaa, jaribu kutest market, kwa sababu kabla hujaingia kwenye full nini wanaita investment, lazima uangalie bidhaa yako inakubalika. Jaribu kutengeneza bidhaa, iangalie kama ina kasoro gani au nini. Baada ya hapo unaanza sasa mchakato wa kutengeneza kiwanda. That is if you have capital. If you don't, unaweza uka raise ile capital ambayo unajua hiyo ni changamoto kubwa sana. Ukienda SIDO anakufundisha hivyo vitu vizuri sana. So for instance, nikupe tu scenario. Sisi kiwanda chetu sio kwamba ni tumechukua kiwanda kikubwa tuna go down. No, tulipata sehemu ambayo ina frame mbili zilikuwa hazijaunganika, yani ni ziko open. Kwa hiyo tukapa divide, tukapagawanya, tukaweka nini kuta zile za mbao na bodi, tukasema hapa ni changing room, hapa ni store, hapa ni production area, hapa ni packaging area, hapa ni dispatch area. Hicho ndo kiwanda chetu.
Mliwahi kupata hasara?
Yes, sana tu.
Okay. Inatokeaje?
Profit au hasara ina time, eh. Si ukiwa unatengeneza ripoti labda ya mwaka, unaweza ukajikuta ulitengeneza bidhaa 3,000 lakini umeuza bidhaa 2,800. Inamaanisha 1,200 nyingine mwaka ukiisha, wewe zile unazihesabu kama haujapata.
Okay.
Unanielewa eh? Yeah. Of course huko mbele unaweza ukazirecover, lakini ile slow, mimi naita kwa biashara kwenda taratibu, inapunguza sana cash flow.
Biashara kwenda taratibu kutoka.
Tunaita mzunguko wa hela katika biashara. Kwa mzunguko wa hela katika biashara ukiwa mdogo, unajikuta unashindwa kufanya vitu vingi. So naweza nikasema, siwezi nikaisema ni hasara per se, lakini ina
Uliwahi kuuza kidogo, yani taratibu taratibu?
yes, unaweza ukajikuta umeuza taratibu taratibu sana, ukaona au hii biashara haina ehe,
Au labda hii, au labda nilikuwa nafikiria tofauti, labda nianze kuuza kitu kingine.
au nianze kuuza kitu kingine, labda hiki hakiwezekani, au basi ngoja niache. Kwa hiyo inatokea, lakini siwezi nikasema tumepata ile major hasara bwana, tukasema tufunge kiwanda.
Okay.
Mpaka sasa hivi haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Safi sana. Na uliwahi kuingia hayo mawazo kwamba mbona kama au tubadilishe au tuingie kwenye poda au tuingie kwenye nini?
Okay.
Haijawahi kutokea kwamba dadangu, mbona kama mafuta watu hawayaelewi?
Kiukweli yani wanasema hamna mfanyabiashara ambaye hajawahi kujidoubt. Yani doubting is part ya entrepreneurship. Mara ya zote unaweza ukajiona kama labda biashara fulani ni nzuri, au wanahitaji wazungu, grass is greener on the other side, but honestly grass is greener where you water it, yani pale ambapo unamwagilia ndo pazuri. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasema biashara ya vipodozi vya ngozi ni nzuri, ngoja niingie huko, lakini ukakuta ni ngumu. So sisi kwa sababu tuna vision ya kwamba Rahat Beauty hapa ni mwanzo tu, tumeanza kwenye mafuta ya nywele, tumefika kwenye nguo za stara au hizi Rahat Stara, tutaenda kwenye skin inshallah. Tunataka tuwe na wellness center inshallah. Tuna ndoto nyingi. Kwa hiyo tunasema hivyo vitu vyote hata kama tutakuja kuvifanya ni baadaye, sio sasa hivi.
Unawezaje sasa kubalance kazi, Biashara, nyumbani, watoto. Nakumbuka enzi hizo umesema ulikuwa ukilala kidogo muda umeenda kwa sababu tu ya biashara, lakini kidogo kuna nafuu. Lakini namna gani unahakikisha vyote vinakwenda vizuri?
Mimi sio mfanyabiashara, mfanyakazi, mama at the same time. No, mimi ni kitu kimoja kimoja kwa wakati mmoja. Okay? Kwa hiyo muda wa kazi mimi ni mfanyakazi. Okay? Muda wa biashara mimi ni mfanyabiashara. Muda wa kuwa nyumbani mama, mimi ni mama. Yani siwezi kuwa vitu vyote kwa wakati mmoja. Of course nabeba hizo title zote, lakini mimi sio vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa kila kitu kina wakati wake. Ehe, na kila sehemu ina system yake. Mimi naweza nikasema moja ya kitu ambacho kinaua growth ya vitu vingi sana ni ile ari ya kushikilia ufanye kila kitu. Huwezi kufanya kila kitu.
Baadhi ya vitu ambavyo unatumia kuzalisha mafuta yako unaagiza kutoka nje. Wewe ushapata bahati ya bidhaa zako sasa kutoka nje?
Yes.
Ama wewe tunaagiza tu alafu sisi hatutoi?
Hapana, tumepata bahati hiyo ya kutoa bidhaa zetu nje na pia last year tumecertify bidhaa yetu kama halal kupitia the Miko Halal Bureau ambayo ina operate hapa Tanzania.
Okay.
So that imetuongezea pia wigo wa kupata nini watu ku trust bidhaa zetu. So far tumesha export kwenye nchi kama tano, sorry, nchi tatu for bulk orders, alafu for individual orders I think kama five countries. Yes, but inshallah we hope zitaongezeka.
Mbali na kuwa mfanisi wa majengo na kuwa mfanyabiashara, ungeambiwa uwe kitu kingine ungekuwa nani? Au ungekuwa nini?
Okay, nilikuwa napenda kuwa pilot.
Ah, okay.
Yeah, that was my dream. Lakini it did not happen. So nikatoka angani niko ardhini.
Kutokea
Sasa hivi nadili na majengo.
na majengo. Nikatoka angani sasa hivi niko ardhini. Maanake kuna kipindi ukitembea kwa watu mkiwauliza ndoto zao walitakiwa kuwa nani na kile wanachokifanya ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Ni vitu tofauti, yeah. Lakini mi napenda kusema, unajua sisi wenyewe huwa tunajilimit. Yeah. Inawezekana sasa hivi mimi ni nafanya hivi, baadaye nikasema bwana, interest yangu ya urubani imerudi, niende nikafanye kozi ya urubani, ni fly ndege, hata kama sio kwa kuendesha ndege za kibiashara, lakini yani ni ndoto yangu tu, sijui itawezekanaje. Kama Mwenyezi Mungu ameipania, amenipangia hivyo, basi inshallah, alhamdulillah itakuwa hivyo, lakini kama haijapangiwa hivyo, lakini sijiweki kwenye box kwamba lazima ni hivi tu, no.
Itakuwa hivyo. Mitandao ya kijamii inakufundisha nini ama inakulipaje?
Okay, so that's a very good question. Mi naweza nikasema number one growth element au growth kubwa ya biashara yetu imetoka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo naweza nikasema kuanzia mwanzo wa biashara yetu sisi tulikuwa tuna advocate ku post online, kuelimisha watu kuhusu bidhaa zetu online, kuonyesha pia process behind the scene ya namna ambavyo tunatengeneza bidhaa zetu online. Na hiyo ndio ilitengenezea traction na watu kuja kwenye biashara yetu. Kuna article moja nilisoma inasema, yani kwenye social media kuna kuconsume sana, yani wewe ndo unachukua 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 unachukua. Jitahidi wewe uwe unatoa kwenye ile social media. Kwa hiyo ile social media platform unaweza ukaitumia kutoa kitu ili wewe kupata kitu.
Na mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na mkurugenzi mwenza mtendaji wa Rahat Beauty, ni Rahma Nur Hussein, huyu akijulikana hivyo, lakini pia ni mwajiri na ni mwajiriwa. Yeye mwenyewe pia ameajiri watu kwa maana hiyo, lakini pia ameajiriwa mahali pengine, na jitihada zake katika kuhakikisha kwamba soko la urembo hasa wa nywele linakuwa pamoja na mavazi ya stara hapa Tanzania, bila kusahau kwamba kuwapa moyo wasichana wengine ambao wanahakikisha kwamba wanataka kujiunga katika vitu mbalimbali ambavyo yeye mwenyewe anafanya. Yuko tayari kwa ajili ya kuulizwa, kuomba ushauri, ameongea hapo, kwa hiyo tusiogope. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ama nenda katika mitandao ya kijamii. Wanasema ikupe na wewe, yani wewe uchukue na wewe pia utoe kwenye mitandao ya kijamii. Basi kwenye hilo nenda kwenye hizo page, tembelea, jifunze, Na mambo kama hayo. Mpaka wakati mwingine, nikushukuru kwa muda wako. Kwa heri.